Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, asasi za kiraia zipatazo 65 chini ya jukwaa la wakurugenzi wa AZAKI nchini wameeleza kwa pamoja wameguswa na mwenendo wa demokrasia, haki ya kujumuika na uhuru wa kujiunga na vyama nchini. Wametoa tamko lao refu kabisa ambalo ninalo hapa na nataka nikusomee kama ambavyo limelipata. Tamko kuhusu hali ya demokrasia, haki ya kujumuika na kujiunga na vyama vya siasa nchini Tanzania. Utangulizi. Sisi asasi za kiraia chini ya jukwaa la wakurugenzi wa AZAKI nchini na tuliosaini tamko hili wote kwa pamoja tumeguswa na mwenendo wa demokrasia, haki ya kujumuika na uhuru wa kujiunga na vyama nchini. Tofauti na matarajio yetu na Watanzania kwa ujumla, siku za karibuni tumeshuhudia namna ambavyo matukio mbalimbali yamekuwa yakiashiria ukiukwaji wa haki za demokrasia, haki ya uhuru wa kukusanyika na kujiunga na vyama vya siasa. Kama Watanzania wenye jukumu kikatiba kulinda mshikamano, umoja, haki na amani ya nchi, tumeona ni vyema kuzungumza na washauri viongozi wa kisiasa na wa kiserikali kupitia tamko hili. Katika hali hiyo, tumeshuhudia ukiukwaji wa haki hizo zinazolindwa kisheria na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, sheria nyingine za nchi, mikataba ya kikanda na ya kimataifa ambayo imetoa saini na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sehemu ya sheria za nchi. Kwa kuwa asasi za kiraia mikoa yote tumekuwa wakosoaji, washauri na wasaidizi wakubwa wa mambo mengi ya kitaifa, tumeona ni busara na ni vyema zaidi tukachukua namna hii nafasi hii kuishauri taifa hili lifanye nini ili kuhakikisha ukiukwaji wa haki hizi tajwa haziwezi kuwa sababu ya kupelekea kupotea amani na umoja wa kitaifa. Matamko ya sheria, matakwa ya sheria kuhusu demokrasia, uhuru wa kujumuika na kujiunga na vyama. Ikumbuke kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayopaswa kuzingatia misingi ya kidemokrasia na kuheshimu haki za misingi ya uhuru wa kujumuika na kujumuika na vyama. Msingi wa hili ni ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama iliyofanyiwa marekebisho mara kadhaa. Ibara hii inasema mambo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya demokrasia na ya kijamii yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Mambo yote yanayohusu uandikishwaji na uendeshwaji wa vyama vya siasa nchini yatasimamiwa kwa mujibu wa masharti ya katiba hii na sheria iliyotungwa na bunge kwa ajili hiyo. Pia katika ibara ya 20 kifungu ibara ndogo ya kwanza, katiba inaeleza kuwa kila mtu anastahili kuwa huru bila kuathiri sheria za nchi, kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo hadharani na hasa zaidi kuanzisha au kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au maslahi yake au maslahi mengine. Si hivyo tu, Tanzania imesaini na kuridhia mikataba mbalimbali ya kikanda ya kimataifa inayotambua haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na uhuru wa kujumuika na kutoa maoni. Baadhi ya mikataba hiyo ni mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu, mkataba ulioanzisha Afrika Mashariki mwaka 1999 na mikataba mbalimbali ya kimataifa. Lengo kubwa la tamko hili, kwanza, sisi kama raia wa Tanzania kuhimiza majukumu yetu yana wajibu wetu kikatiba na kuikosoa, kushauri na kusaidia serikali yetu iliyo madarakani kwa ridhaa yetu wenyewe pale tunapoona kuna mambo hayaendi sawa kwa namna moja ama nyingine. Asasi za kiraia mara zote zimekuwa tu wadau wazuri wa maendeleo wasiofungamana na upande wowote wa kiitikadi ya kisiasa au kidini. Tumekuwa tukisaidiana na serikali kutoa ajira nchini, kutoa huduma ya kijamii vijijini, kutoa msaada wa kisheria, kutoa elimu ya uraia, kulinda katiba, haki za binadamu pamoja na mambo mengine mengi. Hivyo basi tunatanguliza kusema chochote tunachokisema katika tamko hili kimelenga katika kujenga taifa letu na kulinda upendo, mshikamano, haki, usawa na amani ya nchi. Haki ya kidemokrasia, uhuru wa kujumuika na kujiunga na vyama. Katika kipindi cha miaka zaidi ya miwili sasa, tumeshuhudia haki za kidemokrasia, uhuru wa kujumuika na kujiunga na vyama zikizidi kuzorota kila kukicha. Kwetu sisi hali hii inatafsiriwa kama ni mwanzo wa kubomoa umoja wa kitaifa na kupoteza amani ya nchi, ijapo mifano kadhaa inayoakisi hali duni ya siasa ya kidemokrasia nchini. Wametoa hapa.
Wanasema kutungwa kwa sheria kandamizi ya vyama vya siasa nchini, maboresho ya mwaka 2019 ambayo AZAKI toka mwanzo tulipinga baada ya kuichambua na kuona inakiuka katiba na haki za kisiasa kwa kiwango kikubwa. Mwenendo wa muda mrefu wa msajili wa vyama vya siasa kuonekana kuchukua upande katika mgogoro wa ndani wa chama cha wananchi CUF. Msajili kama mlezi wa vyama anapaswa kutokuwa sehemu ya mgogoro ndani ya chama. Barua ya msajili wa vyama vya siasa yenye kumbukumbu namba hiyo hiyo yenye nia ya msajili wa vyama vya siasa kufuta usajili wa kudumu wa chama cha ACT Wazalendo imeleta mkanganyiko miongoni mwa Watanzania. Kwa nchi yetu ambayo ni ya kidemokrasia inayofuata misingi ya haki na usawa, tusingetegemea msajili wa vyama vya siasa akitoa onyo kali la namna ile kwa kutumia kwa tuhuma ambazo hajathibitisha. Badala yake angetafuta namna nzuri ya kuwaita na kusuluhisha kabla ya kufikiria kuchukua hatua za awali kama mlezi wa vyama vya siasa. Barua ile ilitolewa mapema na kubeba shutuma nyingi ambazo zingeweza kujadiliwa kati ya chama husika na ofisi ya msajili. Mikutano ya ndani ya vyama vya upinzani imekuwa ikivamiwa na kuzuiliwa kufanyika. Kwa mfano, juzi tu tumeona namna ambavyo polisi walizuia na walivamia na kuzuia mikutano ya ndani ya wanachama wa ACT Wazalendo bila kujali kuwa ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano. Viongozi wa vyama vya siasa kuzuia kufanyika mikutano ya kisiasa ya wabunge na madiwani, kuzuia kufanyika mikutano ya kisiasa hasa ile ya hadhara katika maeneo yaliyo nje ya majimbo yao. Wabunge kadhaa wanachama wa upinzani waliokuwa wakifanya mikutano kukamatwa na wengine kufunguliwa mashtaka. Kuongezeka kwa hali ya kamata kamata ya viongozi na wafuasi wa vyama vya upinzani nchini wakati mwingine bila sababu ya msingi ni jambo hatari kwa mustakabali wa taifa. Vyombo vya usalama hasa jeshi la polisi vilivyopaswa kuwa sehemu ya ulinzi na usimamizi wa usalama wakati shughuli za kisiasa nchini vimeonekana kuwa sehemu ya kukandamiza siasa za vyama vingine vingi nchini kwa kuonekana mara nyingi wakiingilia shughuli za wapinzani nchini. Viongozi wa dini, Bunge la Tanzania, AZAKI, Baraza la Vyama vya Siasa nchini, wanazuoni, Kituo cha Demokrasia nchini, kuendelea kufumbia macho mwenendo wa demokrasia nchini ni tishio jingine kwa amani na umoja wa kitaifa. Maandamano ya amani kuzuiliwa kwa watu wengine kutokana na mirengo yao ya kisiasa au kijamii, huku wengine wakionekana wazi kwamba kufanya mikutano ya maandamano. Hali hii inawagawa Tanzania na kufanya wengine wawe na haki zaidi ya wengine. Hofu yetu ni kwamba hali hii ikiendelea, tutajenga taifa lenye kundi kubwa la watu wanaohisi wametengwa na kubaguliwa katika taifa letu. Haya, wito na ushauri wetu kwa serikali, wanasiasa na taifa kwa ujumla. Bado natiririka nao sasa, wako kwenye sehemu ya wito. AZAKI. Msajili wa vyama vya siasa aache kuvitishia na kuingilia migogoro ya ndani ya vyama vya siasa na badala yake aongozwe zaidi na hekima katika kusimamia misingi ya kidemokrasia na haki za wananchi wote kujiunga katika vyama wanavyovitaka bila kuweka vikwazo vinavyotambulika na sheria za nchi yetu. Viongozi waheshimu sheria ya nchi na katiba kwa kuacha kuzuia mikutano ya siasa ya ndani na nje. Viongozi wa usalama, vyombo vya usalama vihakikishe mikutano ya ndani na nje ya vyama vya siasa vinalindwa badala ya kupigwa marufuku na kuvurugwa. Serikali ihakikishe uhuru wa kujumuika ikiwa ni pamoja na uhuru wa kufanyika maandamano ya amani unaheshimiwa na kulindwa na vyombo vya usalama kama sheria ya nchi inavyoeleza. Tunatoa wito kwa serikali kuheshimu sheria za nchi na mikataba ya kikanda na kimataifa ambayo imeridhia kuifuata na kuitii ili kujiepusha na uvunjifu usiokuwa wa lazima unaweza kutuingiza kwenye migogoro ya kidiplomasia na jumuiya ya kimataifa. Tunawasihi wanasiasa walioko madarakani na vyama vya siasa vya upinzani waendeshe siasa kwa kuzingatia sheria za nchi na wahakikishe shughuli zao za kisiasa haziwi sehemu ya kuligawa taifa kisiasa, kidini ama kikanda ili kuendeleza amani na umoja wa kitaifa. Tunawashauri Watanzania wote waliokuwemo viongozi wa dini, wanahabari, wanazuoni na makundi mengine yote tujitokeze mara kwa mara kukosoa na kuishauri serikali pamoja na wanasiasa wa taifa hili pale tunapoona kuna viashiria vya kupoteza amani ya nchi yetu. Hii ni kwa sababu madhara yatokanayo na kuvurugika kwa amani ya nchi yatamgusa kila mmoja, hata yule aliyefumbia macho baadhi ya vichecheo vya uvunjifu wa amani. Tunashauri Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli aone umuhimu wa kukutana na vyama vya upinzani ili kukaa katika meza ya mazungumzo kuhusu malalamiko yao ya muda mrefu sana.
Tunamshauri msajili wa vyama vya siasa kutumia vyombo mbalimbali vya baraza la vyama vya siasa, kituo cha demokrasia na viongozi wa dini kutatua changamoto wanazoziona katika uendeshaji wa vyama vya siasa chini, badala ya kuamua kila kitu, kila jambo bila kushirikisha wadau. Msajili wa vyama vya siasa tunamshauri badala ya kufikiria kuifuta ACT Wazalendo baada ya siku 14, aunde kamati huru itakayojumuisha makundi mengine huru wakiwemo wana AZAKI kuchambua ukweli wa tuhuma zilizowekwa kwa ACT Wazalendo ili kutenda haki kwa upande zote. Lengo ili ni kujenga na si kujenga chuki na uhasama zaidi. Kwa kuwa lengo letu ni kujenga na si kubomoa, na pia kwa AZAKI ni wadau wakubwa wa maendeleo. Kama inampendeza Mheshimiwa Rais, tunamuomba kuwa na mkutano wa pamoja naye yeye ili tuweze kushauriana naye mambo mengine ya kitaifa ikiwamo hili la demokrasia na uhuru wa raia na vyama vyao. Tuna imani demokrasia na siasa ndio msingi wa ustawi wa taifa lolote nchini, hivyo hatuna njia ya kukwepa kuzungumzia. Vifungu vyote vya kisheria vyama vya siasa vibadilishwe ili kutoa uwanja sawa na uhuru wa kufanya siasa nchini. Endapo itashindikana hivyo, tunashauri AZAKI watetezi wa haki za binadamu au vyama vya siasa viende mahakamani kuiomba mahakama itengue vipengele vyote kandamizi. Wakati huo huo, tunashauri mifumo yetu ya haki hapa nchini kuzingatia sana haki za binadamu wanapokuwa wanatoa maamuzi yao katika mambo mbalimbali yenye maslahi kwa taifa. Hatimaye tunaamini katika viongozi wetu watasikia. Hatimaye tunaamini kabisa viongozi wetu watasikia na kufanyia kazi ushauri wetu huu kwa lengo la kulinda umoja, mshikamano na amani ya taifa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Bwana, huo ndo taarifa ambayo tamko ambalo limetolewa kuhusu hali ya demokrasia, haki za kujumuika na kujiunga na vyama vya siasa nchini. AZAKI ndo ambao wametoa hili tamko, na ni takribani washirika 65 ambao wameweza kupiga saini na kutoa tamko hili. ASASI za kiraia zipatazo 65 chini ya jukwaa la wakurugenzi AZAKI ndio ambao wametoa tamko hili. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na hili? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.